Sasa nchi yetu kwa sasa inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Nadhani sote tunafahamu hilo. Miradi hiyo ni kama vile ujenzi wa madaraja ya juu, upanuzi wa viwanja vya ndege, mfano uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa yani standard gauge, miradi mikubwa ya umeme, mradi mkubwa wa bomba la mafuta na miradi mingine mingi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inaendelea kutekeleza. Katika miradi yote hii, OSHA imekuwa ikisimamia na inaendelea kusimamia usalama na afya kwa wafanyakazi wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo. Matokeo ya usimamizi huu ni kwamba umepelekea kupunguza ajali na magonjwa, migogoro kazini, kupunguza gharama za utekelezaji na hivyo kufanya miradi hiyo kukamilika katika viwango vilivyokusudiwa na kumalizika kwa wakati kwa ile ambayo imekwisha kumalizika. Ndugu washiriki, kazi nzuri inayoendelea kufanywa na OSHA ya kutoa elimu ili kuzuia ajali imeendelea kuwa na matokeo mazuri. Mfano, kwa mwaka wa fedha 2017/18 imesaidia kupunguza ajali ambapo jumla ya ajali 755 zilizoripotiwa kwa mujibu wa sheria, ambapo 6 kati ya hizo zilisababisha vifo, 749 majeruhi. Aidha, sekta ya uzalishaji iliongoza kwa kuwa na asilimia 87 ya ajali zote, ambapo sekta ya madini ilikuwa na asilimia 7, ujenzi asilimia 4 na sekta zilizosalia asilimia 2. Katika takwimu hizi utaona kama sekta ya umma haikuguswa sana, lakini bado kuna umuhimu wa kuwa na elimu ili tusaidie kuzuia na kutoa taarifa pindi zinapotokea ajali. Hivyo basi, mnaona ni kwa namna gani ni muhimu kwa wadau wa sekta ya umma na sekta binafsi kuwa na uelewa wa namna ya kuripoti taarifa hizo ili zisaidie katika kutengeneza sera na miongozo mbalimbali ya kuzuia ajali na magonjwa yatokanayo na kazi, na hivyo kuleta uzalishaji endelevu na wenye tija. Ndugu washiriki, kutokana na msingi huo, wakala unatilia mkazo wa elimu kwa sekta ya umma ikizingatia kuwa miradi hii mikubwa inajengwa kwa ushirikiano na wataalamu toka sekta binafsi na wataalamu na wasimamizi wakuu toka sekta ya umma. Hivyo ni vizuri kujua vihatarishi na kuchukua hatua. Ndugu washiriki, uboreshaji wa masuala ya afya na usalama kazini ni jukumu la waajiri na wafanyakazi wote. Waajiri kwa kushirikiana na wafanyakazi wanapaswa kuweka mikakati ya kuvitambua na kuviondoa vihatarishi sehemu zao za kazi ili kuzuia madhara yanayoweza kuwapata wafanyakazi wanapokuwa kazini. Mikakati hiyo inapaswa kufuata miongozo yote inayotolewa na taasisi yetu ya OSHA. Ndugu washiriki, napenda niwakumbushe kuwa sehemu zetu za kazi katika sekta ya umma ni sehemu kama zilivyo sehemu za kazi katika sekta binafsi, japokuwa mazingira ya ufanyaji kazi yanaweza kuwa ni tofauti. Kwa hiyo, lengo la semina hii ya leo ni kutaka kutoa elimu kwenu nyinyi viongozi waandamizi wa wizara na mashirika yetu kwamba na sisi ndani ya sekta ya umma tunapaswa kutekeleza sheria hii kama walivyo waajiri wengine katika sekta binafsi. Kwa muda mrefu hii sheria imekuwa ikitekelezwa zaidi kwenye sekta binafsi. Ni ukweli ulio wazi kuwa ndani ya sekta, ndani ya serikali na katika maofisi yetu tunakabiliwa na vihatarishi vya afya na usalama wetu kama ilivyo katika sekta binafsi, japokuwa aina ya vihatarishi inaweza kuwa ni tofauti. Naomba nitoe wito kwenu katika mambo yafuatayo. Mosi, katika kila ofisi zetu za umma nasi tufanye tathmini ya vihatarishi, yani risk assessment, ili itusaidie kuboresha mazingira yetu ya kazi. Wafanyakazi wapatiwe mafunzo ya afya na usalama kazini ili wawe na uwezo wa kutambua vihatarishi sehemu zao za kazi na namna ya kujilinda na vihatarishi hivyo. Tatu, wafanyakazi wapimwe afya zao ili kusaidia kuwa na nguvu kazi iliyo imara ili kuleta tija. Hivyo, ili kufanikisha hayo, OSHA itaendelea kutoa elimu maeneo yetu ya kazi ili tuweze kutekeleza matakwa ya sheria na kusimamia kwa ukamilifu namna bora ya utekelezaji kwa watu tunaowasimamia.